Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, jaala Allahu asla kullu insani, amejalia Mwenyezi Mungu asli ya kila mwanadamu au chanzo cha kila mwanadamu, min abin wa ummin, asli yake anatokamana na baba na mama. Kana sababan fi wujudihi, wazazi wawili hao walikuwa ni sababu ya kupatikana mwanadamu huyo. Wabadhala wus'ahuma fi hifdhihi wa riayatihi wa tanshiatihi wa tarbiyatihi, na wamekwenda mbio wazazi wawili juu ya kumuhifadhi mwanadamu huyo ambaye ni mtoto wao, na kumchunga mtoto huyo, na kumkuza mtoto huyo, na kumpa malezi yaliyokuwa bora yanayostahiki kwa mtoto huyo. Hata kabura wa qawiya badanuhu, mpaka mtoto huyo akawa mkubwa na akaweza kuwa ni mwenye nguvu katika mwili wake. Ala yastahiqani ba'da dhalika shukra wa taqdira, je, hawastahiki wazazi wawili baada ya kuyafanya yote hayo kushukuriwa pamoja na kupewa thamani na watoto wao? Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia huyu mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie ihsan, awafanyie mambo mema, awafanyie mambo mazuri, mambo ya kuwafurahisha wazazi wawili hayo. Hamalatuhu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha, mtoto huyo amebebwa na mama yake mzazi kwenye tumbo la mama, ikiwa mama anapitia dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, na kumzaa kwake ikawa pia ni tabu juu ya tabu na shida juu ya shida. Ndugu zangu katika imani, aya hii ingetosha kwa watoto juu ya kuwathamini wazazi wao wawili kwa yale ambayo walioyapitia katika hali akiwa tumboni mwa mama yake, lakini pia katika malezi baada ya kutoka tumboni mwa mama yake. Leo ukimwangalia mama ambaye alikuwa amezoea kula vyakula vizuri na vyakula vitamu, baada ya kubeba ujauzito wako ama wa kwangu, mama yule kila kitu kizuri alikuwa akikiweka ndani ya tumbo lake, huwa anakitoa anakitapika, maana yake anahisi harufu ambayo iliyokuwa mbaya. Inampelekea mama yule kwenda kutafuta udongo, kwa lugha nyingine mawe, anakwenda kula mama kama yule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya joto la mimba ambalo lipo ndani ya tumbo lake, ambaye ni wewe mtoto. Mama ambaye alikuwa akimpenda mume wake, lakini baada ya kuibeba ile mimba ikawa ni shida kwa baba mwenye nyumba. Kwa sababu gani? Mama baada ya kubeba mimba ile alimuona mume wake hafai tena, hana haja naye, akahama kutoka kwenye kitanda cha mume wake kenda kulala kitanda cha watoto wake. Baba anayavumilia yote miezi 9 inapofika, mama anahangaika ndani ya hospitali au kwa mkunga. Ikiwa baba anaomba dua nyingi, mama ajifungue katika hali ya usalama na mtoto awe na afya njema. Mama analia, watu wanahangaika, watu wanateseka, kila mmoja hajui hatima ya mama na mtoto, mpaka unakuja kuzaliwa wewe na mimi.
Yote haya wanayoyapitia wazazi kiakili, moja kwa moja, wewe na mimi tunatakiwa tuwafanyie wema na ihsani wazazi wawili. Ndiyo hapa Allah jalla fi ula anayazungumza maneno haya, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia wema. Mama ambaye amembeba shida juu ya shida na tabu juu ya tabu na kumzaa, hali kadhalika ni hivyo hivyo. Wanastahiki kushukuriwa wazazi wawili na kupatikana thamani ya wazazi wawili. Kaangalie Suratul Ahqaf aya nambari 15.